Naam, na sasa tukitoka Nyanza tuelekee Voi, ambapo katika kaunti ya Voi baadhi ya wakaazi wa Taita Taveta wameendelea kupokea huduma za afya na matibabu vilevile katika vituo vya afya ya umma na bima ya, ama kupitia bima ya afya ya SHA, huku changamoto za ukosefu wa dawa na vifaa mbalimbali ikiwa vinaendelea kukithiri. Tazama.
Na wakazi wa kaunti ya Taita Taveta, hasa wagonjwa katika hospitali ya rufaa ya Moi hapa Voi, wameendelea kutoa hisia zao kuhusiana na huduma wanazopata kutoka kwa mpango mzima wa SHA, huku wakielezea kwamba baadhi ya huduma wanazipata, lakini vile vile changamoto ya ukosefu ya vifaa na pia madawa ni jambo moja ambalo limeendelea kutatiza huduma hizo. Hii waliweza kuzungumza wakati ambapo afisa kutoka ofisi ya Ombudsman waliweza kutembelea kaunti hii katika swala zima la kuangalia utendakazi wa huduma hiyo, na sasa tupate kauli zao.
Authorize kutoka huko, wakatuambia wale wa kule wa cancel na waka cancel, na within how long, muda kidogo, mimi hata nilikuwa niko njiani nakuja within moment, nikijafika nikaambiwa imekubalika na ya operation pia imekubalika na ikawa iko sawa. Kwa hivyo sisi tunashukuru ile SHA kulingana na vile ambavyo amesema, kweli inasimamia mtu ambaye kama ni mnyonge itakuwa inasaidia. Kwa sababu hata kama tungeambiwa lete 100,000 ama hiyo 67 tungemwacha tu, na tukipata shilingi 20,000 hapo si angekuwa ashakwama.
Kawa ana akaandikiwa scanning. Ikaleta pesa ya scanning tayari. Unaona? Akaandikiwa nyingine ni x-ray. Ikalipa tena. Waona? Sasa walipoona shida inaendelea ndio tukaambiwa tumpae hapa. Hata kama tulikuwa tumelipa scanning nyingine pale, lakini tulipokuja hapa ikawa lazima ifanywe hapa, ilikuwa haikufanywa pale. Wale wakaiondoa pale, ikarudi na tena ikalipia hapa. Kafanyiwa kila kitu, imefanyiwa operation, pesa imelipwa. Mpaka sasa hivi tunaendelea tu vizuri.
Upasuaji ilikuwa pesa ngapi?
Kwa simu nimeona 67,000.
67,000.
Wakasema tena nirudi leo, sio? Nilipokuja leo tena ikawa wananiambia tena nende ninunue ile hard ama nitafute mambo na chuma waniekee. I don't have that kind of money ya chuma tena. Hii sana wameniandikia, tumekuja hapo chemistry kwa hii famasi yao hakuna hizo nini, wametulipa, anasema twende tununue ndio nije niekee. Sasa nashindwa hata hii walikuwa wameweka ya nini if it costs the same amount. Hii yenyewe peke yake ilikuwa ni 5000 kwa sababu hii iko 45, alafu kuna dawa 500 despite hizo madawa zingine ma painkillers and whatever. Nilikuwa nikuja last Tuesday ndio akafunga hiyo. Sasa wakaniambia nirudi leo. Leo kukuja tena wananiambia walikuwa wamefunga halfway hivyo kwa sababu akidhania huu mguu unaweza fura. So now nitafute hiyo nyingine watoe hii wa replace.
Here we were checking on the implementation of SHA and the challenges that they face. What we have observed is that for those who have registered, they have been able to get the services. Unfortunately, the people who are complaining are not registered members. So we need to add the people that for them to complain, they need to be registered members to find out whether it is working or not. Of course, there's been challenges with SHA. The hospital have told us how much they are owed, both in NHIF and SHA currently. They've just received a paltry 800,000 shillings, yet the claims is over 43 million. I think that's impact on their service delivery, and we are going to address that with the relevant ministry, especially SHA, to be able to send the capitation. There are a bit of a teething problems here and there, which after our fact-finding mission, we are going to document. But for this particular facility, we have talked to the patients, and you have seen and you have heard their testimony.
Na hizo ndio kauli za wagonjwa katika hospitali ya rufaa ya hapa Moi, akizungumzia huduma nzima ya SHA, vile vile pia kauli ya afisa kutoka ofisi ya Ombudsman akizungumzia pia vile vile utendakazi wa huduma hii ya SHA. Lakini vile vile kaunti ya Taita Taveta hadi sasa inadai takriban milioni 43 kutoka katika mpango huu wa SHA ili kuhudumia wakazi wa kaunti hii. Nikiripotia KTN kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Na mtazamaji, kutoka kwake Hezron Kimari, nafika mwisho mwa taarifa za mbiu ya KTN alasiri ya leo. Ungana nami tena mwendo wa saa 1 jioni kwa taarifa zaidi. Nimekuwa kwa Hadi ya Mwasiwa na mwenzangu Damian Evans amekuwa akitafsiri taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Kwa heri.